Yako lesi sana, lakini katika huu resi wenyewe sisi tuko nao, tunaishi nao kizungu kabisa, kwa sababu dancers pia wameingia kwenye muziki, wanaimba vizuri na wanafanya vizuri zaidi. Hii ni Bonita, ngoma ya Baby Drama, DJ Daddy pamoja na Zombies Tukizi, moja kati ya ngoma ambazo zimewashangaza watu wengi kwamba vipi tena, mbona kama video ina gharama nyingi, ngoma imechangamka, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambazo binafsi nimekuwa mpenzi wa hizi ngoma. That's why leo nimekuletea DJ Daddy yuko hapa, tuzungumze naye, tuambie Bonita ilitengenezwaje na anaionaje.
Yeah.
Baba, inakuwaje mzee Daddy?
Kama kawa
Karibu sana kwenye Hot Weekend mzee wangu.
unyama mzee wangu, kama wao.
Mambo yako fresh? Upoaji ni kawaida yako. Mimi hata siwezi kukwambia kwamba mzee babu umependeza. Hiyo huwa ni kawaida yako, ni kautaratibu.
Yeah. Ni lazima ni unajua utaratibu lazima uzingatiwe, yani ni sheria kwa DJ Daddy.
Nakubali sana. Sogelea mic mzee babu, wanasema Watanzania hawakusikii kivile.
Ah, mimi hapa inabidi wanipate kabisa.
Uvae wakupate na uvae na headphone ili ujisikilize na wewe.
Huyu hapa.
Au unaniambiaje?
Sio mbaya hata hivi bado kama wao.
Kama wao.
Yeah.
Nakubali sana. Hongera sana mwanangu. Bonita ni moja kati ya ngoma ambazo binafsi mimi nazipenda. Sijui kwako wewe unaionaje?
Kwanza nianze na kusema shukrani sana, lakini pia ni goma mwenyewe unaliona kama lilivyokuwa linaamsha, yani wale waliopoa wote wakilisikia lazima waamke.
Yeah. Wakiwa wamelala lazima kwamba waamke wasikilize Bonita inaendaje hivyo.
Yaani lazima waamke. Yani lazima Bonita anasema, yani ni mdundo fulani hivi wenye maelekezo mengi ya kutosha.
Okay. Nakubali. Kutoka kwenye dancing mpaka tunaimba si swala dogo, yani ni kiasi kwamba kuna improvement ambayo imekuja kubwa sana.
Ndio.
Ni moja kwa moja tunaingia kwenye muziki au ni kama mlikuwa mna test wewe na Baby Drama?
Si hatunaga muda wa kutesti. Si tunafanya.
Okay. Okay.
Yaani ndio maana imekuwa ni kama wao, tunafanya kama wao lakini ni zaidi ya wao pia.
Yani mnafanya kama wao ila acha basi.
Ni zaidi ya wao. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo hatujaribu, ni tunafanya mzee.
Kwamba mliona piano bwana ipo, lakini ngoja sisi tuilete zaidi tuone inakuwaje.
Lazima unajua huu muziki wa mapiano kuna kila mtu anakwambia lake. Mwingine anakwambia una miaka miwili tu unakufa.
Okay.
Unafanyaje? Utakufa endapo wafanyaji wakiwa hawapo. Sasa ndo tunazidi kujazana sasa. Huku chini, huku DJ Daddy, huku kuna kina Poshi wana mada. Usimuone wenyewe kwa kivumbi sasa hivi.
Nakubali.
Kwa hiyo lazima tuchuane mule. Kwa hiyo muziki utazidi kuendelea kuwepo sana tu mapiano, ni yani tunao na tutaishi nao.
Hongera sana. Nakubali sana. Hongera sana mwanangu, project kubwa sana.
Shukrani sana mzee.
Video sasa, kwa sababu ngoma hapa inaandikwa na Baby Drama, maana yake amekushirikisha au ni project ambayo wote mko wote?
Hapana, hiyo sio ya hajanishirikisha. Hiyo ni ngoma ya Baby Drama na DJ Daddy featuring S2Keys.
Okay. Okay. Zombie. Eh bwana.
Yeah.
Zombie kuna namna ambavyo na brace, yani kuna namna ambavyo biti zake kama naona mnaanza kupita nazo, kwa sababu jana pia kuna watu nilikuwa nazungumza nao, kuna beat kalitengeneza kali sana. Maua kwa Zombie huwa ni yapi zaidi kwa madansa? Kuna namna ambavyo mna bondi kwamba anawakubali sana madansa ama ikoje?
Zombi cha kwanza ni mtu ambaye anapenda muziki. Yani yule ni mtu ambaye anapenda muziki. Kwa hiyo vibe lake linapomtuma tu, ili vibe langu linaniruhusu niende sehemu fulani, basi analipeleka kule kule ninapotakiwa kwenda.
Okay.
Kwa hiyo mimi namuweka kama ni mtu mmoja, ninaweza nikasema kama mimi tu. Sisi ni machizi muziki.
Watu ambao muziki ushawatawala.
Kwa hiyo ni mtu wa hivyo, ni anatufahamu, lakini pia ile kutokana ni ana vibe la muziki kila siku anatoa mdundo mpya, kwa hiyo inakuwa labda ama stock zinakuwa nyingi. Ngoja nizipunguze. Nani mkafe nayo hii? Nani kafe nayo hii hivyo? Nizamu.
Lakini Daddy, hivi unadhani kati ya nyie na WCB nani ambaye huwa ananyonya wenzao? Mimi kuna muda huwa naona nyie ndo mna nyie sasa ambao umetoka wingi Wasafi. Ni kama vile nyie ndo huwa mnainyonya WCB. Kwa maana gani? Wengi umeenda pale mkachukua platform afu mkaondoka. Kuanzia wewe Lukamba, sijui na nini, wapo wengi sana.
Mimi sijaondoka.
Sasa ndo kama ushaondoka, maana siku hizi unaitwa kwenye project maalum tu.
Hapana, yani mimi sijaondoka. Mimi nipo ilivyo, nafikiri ningekuwa nimeondoka. Nafikiri hata baba labda kama support ya Wasafi yenyewe labda ningeipata, labda ingekuwa ni ya kusuasua. Kwa sababu huwezi kujua kwamba, huwezi kujitabiria kwamba mimi nikiondoka Wasafi wao ni support.
Okay.
Hawajafikia huko. Lakini kwamba kwa support ambayo nilioipata, mimi bado wananichukulia kama mwanafamilia wao.
Yeah. Sure.
Yani mimi Wasafi, mimi ndo kituo kichonelea pale. Mimi tangu nimeanza kudance dance, sikuwa dance wa kudanki danki kila sehemu, nke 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 bana naenda huko apeleki. Yani mimi ni mtu ambaye nakaga sehemu moja, navumilia kwenye shida na raha, naenda, na ndio maana nakuaga nadumu sehemu.
Mara huko
Na yani ukiniangalia ni dancer ambao nadumu na msanii mmoja kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Ya, kwa hiyo mimi nachukuliwa kama mwanafamilia.
Hivi kabla Diamond kuna ambaye ushaikuwa naye?
Kabla Diamond.
Yeah. Nani tena?
Mimi nilianza kabisa show yangu ya kwanza kabisa nilifanya na Diamond, Diamond Forever. Nikajaga na show ile Diamond anashuka na helicopter, alikuwa wapi? Mbagala.
Okay.
Mbagala mimi nishaenda naye, nishafanya naye show Mbagala pale, Diamond anashuka na helicopter, ilikuwa Da Live.
The Live.
Baada ya hapo mimi ndio msanii wa kwanza aliyewahi kunisafirisha nikaenda mkoani. Diamond nilisafiri naye show ya Morogoro.
Eh bwana. Okay.
Hapo mimi mdogo mwanangu nikikuhadisia hiyo kitu kila siku nacheka.
Eh.
Niliamka asubuhi hotelini, sasa unajua Morogoro kuna milima milima.
Eh. Yeah.
Hoteli yetu upande ambao lokaa dirishani kwangu kule kwa kuna mlima, afu sasa unajua ile baridi, kile baridi kuna ukungu unashukaga hivi.
Ah. Fungu fulani hivi. Eh.
Mimi nikasijui kama ni ukungu ule.
Aha.
Bwana, nimetoka hivi tap.
Eh.
Nikajua mawingu yameshuka chini.
Eh.
Bwana fuata amsha wenzangu wote akina Dumi nani wote sawa, amkeni mawingu yameshuka chini. Kwa hiyo hivyo nimetoka kule kwa Diamond nikaja. Bwana hiyo noma hiyo.
Eh.
Ah, hiyo ilinitoa sana ushamba hiyo.
Hebu ngoja. Kwa ukaenda kubamisha mpaka Diamond wa ukungu.
Mkubwa nilimwacha.
Kwa lengo wa mke.
Sasa ndo wale jua walijaa.
Eh.
Sema wote naweza kusema nao washamba.
Eh.
Walijaa mwanangu, walikuja, vipi?
Eh.
Naambia mawingu yameshuka chini, njoo muone. Wanakuja sasa mimi wanaona ukungu. Kaambia wewe bwege nini? Huo ukungu baridi, ndo kumbe.
Kumbe ndo hivi.
Kumbe ndo hivi. Kwa hiyo nilianza kwa Bigi pale, nilifanya naye kama show 4 5. Then hapo nikaenda kwa Ommy Dimpoz.
Okay.
Ommy Dimpoz naye kae naye sana, yani yule ndo nimetembea naye pia sana, nenda hadi Marekani, sijui Saudi wapi, Oman wapi, yani manchi haya manini ndo nilitembea sana na Omi.
Okay. Omi sasa huyo. Ah, kumbe Omi pia ana mchango mkubwa bwana kwako.
Vibaya mno.
I say. Hilo sasa nilikuwa silijui.
Mkubwa kabisa ni mkubwa.
Nilikuwa najua sana kwa Diamond huko.
Ndo nakupa hiyo. Nakupa hiyo.
Ila hiyo nimeipenda sana.
Toka hapo nilivyotoka kwa Omi nikarudi nika kwa Harmonize, kutoka kwa Harmonize sasa hapo nikanaenda kwa Zuchu, naona naenda kwa, lakini nipo humo humo kwa sababu pale mimi nilijiweka kama ndo ni humu ndo sehemu yangu ya ofisi.
Ah, maanake ukiwa umo umo sasa ulikuwa ilikuzurura, uko umo umo ya. Ah, okay.
Kwa hiyo mimi baada ya hapo, yani wasanii wengine huku nilishafanya fanya nao show zamani kipindi kwa Mafiesta huko, nilishapanda fanya show na Billnass nini, lakini zile mimi sizihesabiagi kwa sababu ni viraka.
Mm. Mm. Sure.
Ile zile unapigwa simu tu mara moja, wewe njoo ufanye show hivi, unaenda unapiga afu na unaendelea mambo yako. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa sana nipo kwa Omi hapo ndo nikanafanya hizo deal za vingine vingine, lakini nilivyoingia tena Wasafini tena, kwa hiyo nilikuwa natumika kama mfanyakazi wa ndani ya ofisi.
Okay. Za vioo vingine. Mm. Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwenye career yako huwa unakimisi sana au huwa unakimita ni video expensive sana? Mimi nikiangalia naona kabisa kara fresh, inaonekana imekuwa na mambo mengi. Baadhi ya location niliona mkiwa mnachuana na Baby Drama, bwana hii mimi nataka nikamie, mimi nataka nifanyaje? Hem, tuambie imekosti kama shilingi ngapi na nani sasa zimemtoka mfukoni, Baby Drama au wewe imekuwaje?
Hapana, hajamtoka yeye na wala hajanitoka mimi, ila ni mtutoka wote.
Ah, okay.
Yeah, ni haijakosti hela nyingi sana na wala sio, pia sio ndogo sana, sio kubwa sana.
Mm.
Yeah, yani tukitoa kwa sababu ile video tumesapotiwa na madansa wenzetu wengi tu.
Yeah.
Hawakutaka tuwalipe pesa wala nini, labda unakuta kama hivyo kosti ndogo ndogo tu, nauli labda hivi na mavazi, lakini mavazi hatuna, sina uhakika sana ilikosti shilingi ngapi, lakini nakupigia hii ambayo alichukua director tu.
Okay. Mm. Okay.
Ukiacha na mambo ya mavazi ya nini vyote tuli clear wenyewe.
Yeah.
Tulitoa milioni 5.
Milioni 5.
Yeah, kwa ajili ya director tu. Kwa hiyo mimi na mwenzangu yeye katoa 2.5, mimi nikatoa 2.5.
Bana, haujampunguzia hata kusema kwamba mrembo bwana tupunguze hata kidogo. Ah, wote nusu nusu baby.
No.
I say.
Kwenye kumpa director ilikuwa hivyo, lakini mara nyingi mwanaume ni mwanaume tu, lazima ushike nafasi yako kama mwanaume, wewe kama gentleman.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo ni mara nyingi tu, muda mwingi tunatokeaga cost nyingi, labda nakuta labda anazidi, lakini pia najiweka kwamba ni mwanaume, lazima uwe gentleman, si unajua?
Okay. Mm. Yeah, nakuelewa.
Yeah.
Hongereni sana, ngoma ni kubwa.
Shukrani sana.
Lakini kinachonishangaza kwenye hii ngoma ni kimoja.
Yeah.
Wakati vyo promo na vitu kama hivyo, ni kama Baby Drama anafanya kivyake, DJ Daddy anafanya kivyake.
Yeah.
Kipi ambacho kipo katikati hasa kinawafanya mpaka kila mmoja promote kivyake wakati ngoma ni ya kwenu wote?
Okay, ngoma ni ya kwetu wote, lakini pia ili mradi kazi watu ziwafikie, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo ni namna tu ya mfumo ambao tuliamua kuwepo kwamba yeye apromote na mimi ni promote.
Ah. Kivyenu vyenu.
Yeah, lakini ngoma ya nani? Ya kwetu wote.
Ya kwenu wote.
Ikiingiza hela ni za nani? Za kwetu wote.
Za kwenu zote.
Kwa hiyo kila mtu atasupport, atatumia pushing yake yeye kwa uwezo wake na nguvu yake, lakini mradi kikubwa ngoma ipelekwe duniani ifike.
Mm. Ila hakuna noma yote ambayo iko kati yenu wawili.
Hamna, hamna. Osho kusikia mimi na noma na mtu.
Ah, sijawahi kusikia, ndio maana nikashangaa kidogo, nikasema vipi tena Baby Drama imekuwa, amini DJ Daddy imekuwaje?
Huyo ni mimi, mtu safi kabisa.
Iko kwenye YouTube channel ya Baby Drama.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba hela tunazichukulia huku kwa upande wa YouTube, si ndio?
Yeah.
Okay.
Yaani hiyo whole digital platform zote tumeweka kwa Baby Drama.
Okay, zipo kwa Baby Drama.
Yeah.
Kwa nini tumeweka huko wakati DJ Daddy ndo mkongwe kidogo kwenye hii industry? Tukizungumzia dancing, Daddy ndo tunafahamu kwamba ndo superstar.
Kwa nini tumeamua kumbless yeye?
Mna sina ustaa huo. Nafikiri mimi nina kitu kimoja kwa wasionijua.
Okay.
Mwanamke kuna muda anapendeka kumpa nafasi kama mwanamke.
Yeah.
Natumiaga ile kauli yangu naitaga ladies first.
Eh bana.
Hata washikaji zangu mara nyingi wasipokuwa romantic, mimi nasema nye nini nyemba romantic, mwanamke ni mwanamke tu, lazima yani umtreat kama mwanamke.
Apewe nafasi.
Yani haijalishi awe mpenzi, haijalishi awe mshikaji. Kwa hiyo mimi nilitumia ile kauli ya ladies first.
Yeah.
Tuna mfumo mmoja hivi wa kwa zile nyimbo. Mwanzo kabisa tulikuwa tuna account yetu ya kwa ajili ya hizi kazi zetu ambao nakumbuka tulikuwa tunaiita DB DJs.
Okay. Okay.
Yeah. Lakini sasa kutokana na majukumu ya kikazi na swala la kuendesha account, unajua sio swala dogo, unajua anatakiwa awe mtu awepo ndo aliendesha. Tukisema tumiliki sisi wenyewe, kwa mfano kama mimi tu na account tatu.
Okay.
Nina account yangu ya DJ Daddy, nina account yangu ya nguo, nina account za wanangu pia.
Yeah. Eh bwana.
Naziendesha mimi mwenyewe. Sasa bado sasa tena nichukue na hiyo nyingine. Kwa hiyo kwa na mzigo mkubwa, mwenzangu naye ndo kama hivyo, labda majukumu mengi. Kwa hiyo tukajikuta kama tunashindwa kumaintain ile kitu, kuendesha account ya nini, na hususa sisi hatuna manager, kila mtu hatuna, yani kifupi sisi tunajisimamia wenyewe.
Kila mtu anajisimamia kazi zake.
Ya, kwa hiyo tulishindwa kumanage ile kitu. Kwa mimi nikapata wazo, basi tuachane mambo ya account.
Nakubali.
Kwa hiyo tutakuwa tunatoa labda nyimbo kwa mfumo huu, nyimbo tutakuwa tunaziweka wewe, afu nyimbo zingine mimi zitazokuja pia na kuweka kwenye account yangu. Lakini pushing ni ile ile, napoweka kwenye account yangu pia tumia nguvu kuipush ngoma iende.
Yeah.
Na wewe ipo kwenye account yako, mimi mwenyewe kiroho safi naifanya kama yangu. Linki zote zitakaa kwenye peji zangu, ni push ifike kama
Na wewe push.